Tumekuja hapa tuseme wale walienda kuomba barabara kwa Ruto, shame on you. Yawe unatoa, wewe unatoa ushuru, unatoa ushuru na unaenda kusema mtukufu rais, nataka barabara ile ambayo kwanza nataka wajue, nataka wanisikilize, comrades, peace. Mimi mwenyewe nilianzisha barabara nikiwa vice president kutoka Kibwezi, Mutomo, Kitui, ilikuwa ifike hata Mwingi, wache ya Mbondoni mnaenda kuomba Ruto, na ilikuwa ipitie hapo kando ya Mwingi iunganishke na ingine ya kutoka Kamuongo iende hiyo Gatunga kama Afsei, na nyingine ipite Kashe ipitie Irira mpaka iunganike na watu wetu wa Embu. Lakini what has happened? Ati nasikia Ruto anakuja Mwingi, tunasema karibu, lakini ukija Mwingi we mwenyewe kwanza, watu wa Mwingi, Mheshimiwa Mulyungi anajaribu kufika, aliniambia akifika Mwingi atamuuliza Ruto, akiwasalimia atamwambia kaunti ya Mwingi iko wapi? Because alikuja hapa asema kaunti, kudanganyana wazi, kila kitu kiko mbaya. Sikilizeni, mimi na Rais Kibaki nikiwa vice president wa Kibaki tuliunda muundo wa ajabu kuempower the youth of this nation. Tukaleta duty free pikipiki za bodaboda, because kumbukeni hadi wakati huo watu wa Western kwanza walikuwa wametia fora kwa bodaboda ile baiskeli. Kumbukeni tukaleta hizo baiskeli, motorbikes zikaenda kila mahali, lakini in 2024 idara ya pikipiki ambazo zililetwa Kenya za bodaboda ilipungua kutoka pikipiki 302,000 in 2021 up to 55,000 in 2024. Na kila pikipiki ya bodaboda inayoletwa nchi hii mwananchi analipa ushuru wa 12,600 kila pikipiki. Na nyinyi hamjui hivyo? Aende asiende? Sasa tunaahidi kutoka hapa vijana wetu, because we know the next level. Sio kwamba mtu anatoka university na ile kazi anaweza kupata peke yake ni ya kuendesha pikipiki. La, we want to invest, lakini hiyo investment kama ya Kithuki hapa na hapa Tseikuru, Mheshimiwa Gavana Malombe tumeongea, watu wamestaajabu kulala Mwingi, Mwingi wamepata biashara hapa watu, kwa sababu Ngema Integration Center ni hapa. Ninawaalika watu watoke Mlimani, watoke Nyeri, watoke Kiambu, watoke hapa Meru. Hapa by the way, Mheshimiwa Peter Munya, we have two circles. Resolution Circle na nyingine zote from Meru ziko hapa. But it come and invest because integration will make peace, will make sense. Kwa wale wazee tumeona hapa Wangema kina Ndoto na wale wengine, it will make sense if we empower ourselves sisi wenyewe kwa kuweka investment. Nakumbuka mzee mmoja anajaribu sana, aitwa Nderitu pale Kithuki, serikali ya Ruto hata wamekata kila kitu, na tulianza hiyo irrigation, ni lazima itaendelea. Kumbukeni kuna project hapa ya Kibaki na sisi inaitwa High Grand Falls, iko hapa. High Grand Falls is a Vision 2030 project. Hiyo ikiwekwa na Ruto niliona hapo alijaribu angalau, lakini amesahau. Ninamwambia sasa, ukiingilia those investors from the UK ambao tayari wamekusanya pesa ya kutosha kuweka High Grand Falls iwe effective na kuproduce 650 megawatts ya stima hapa. High Grand Falls wa Tharaka wanaita Ibuka hapa tu karibu na ile shule ya Mama Malia. Hiyo italeta irrigation area hii yote mpaka Tana River. This is the future. We don't need you, Mr. Ruto, to come and do what you must do.
We don't need you.
We don't want you because you don't even know what I'm talking about.
Yes.
Haelewi naongea juu ya kitu gani. Aende asiende?
Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui, of course Uhuru aliweka bidii during his second term, and we know Ruto ndiye alipinga isitoke, imefika pale kwa siku. Alafu na mheshimu mzee Musila because anaelewa hii story. Alienda kuomba tena Ruto. Mwambia David, wacha, wewe ni mzee wa heshima, usiombe Ruto anything. Ni haki yetu. Mheshimiwa Jessica Mbalu ako hapa. Yule Mheshimiwa Jessica Mbalu ni mjumbe wa Kibwezi East. Walipigwa tear gas. Walipigwa tear gas na akina Musila. Nikamwambia nimeanzisha hii barabara, Uhuru second term ikafika Kitui. Na ikapita Kitui ikaja kwa siku. Sasa wanaenda kuomba Ruto atuwapatie 17 kilometers. Shame on you. Shame on you. We are going to do this road with Ruto going home. Tutaifanya kila mahali. We prioritize kila wananchi wa Kenya wapate haki yao. Ama sivyo? Mumeona hiyo sehemu mpitia vijana kutoka Kamuongo to come to a place. Terrible road. Terrible road.
Na wabunge wanaenda kuvote yes.
Sasa sikilizeni upande wa elimu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mimi kama waziri wa elimu nilianzisha Higher Education Loans Board na nikamfanya governor hata wa sasa wa Baringo to the chief.